Mradi huu, mradi wa ujenzi wa box culvert katika barabara Mamire Kashi iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Babati katika kijiji cha Ngarenaro, kata ya Galapo, tarafa ya Babati. Utekelezaji na gharama za mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 16 mwezi wa 5 2024 na kukamilika tarehe 18 mwezi wa 2 2025 kupitia mkandarasi MS Mahiza Investment J akiungana na Hima and Son Contractor. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa box culvert moja, makalavati madogo matatu na changarawe kilomita 1. Mradi huu unagharimu jumla fedha T shillings milioni 272 320 na 400 ambazo ni fedha kutoka serikali kuu. Hadi sasa mkandarasi amelipwa kiasi cha shilingi milioni 116 500 na 405.8. Faida za mradi. Mradi huu umesaidia kuwezesha kurahisisha usafirishaji kati ya kata tatu ambazo ni Galapo, Mamire na Endakiso. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kujenga mradi huu kupitia mpango wa uondoaji vikwazo kwenye barabara, yani RISE Project.
Karibuni kwenye kijiji cha Endanoga. Huu mradi umetusaidia sana sisi, sababu mara nyingi hapa bodaboda walikuwa wanakimbia na mizigo baada ya tope ile hapo, lakini kwa sasa imekuwa shwari. Kwa hiyo karibu sana.
Kwa hiyo mtanufaikaje kwenye mradi?
Tunanufaika hapa kupita kipindi ya masika, unapita bila matatizo yoyote. Tunapita gari anapita na mizigo, matrela, abiria wa bodaboda nao wanapita ni salama kabisa sasa hivi. Ndio.
Vijiji vingapi na
Vijiji vinavyonufaika hapa ni Endakiso, Mamire, Galapo, Ayamango na Kashi. Kwa hiyo wanatumia barabara hii sana huko, kila Jumatano kuna gulio huko wanafanya biashara. Kwa hiyo imesaidia sana. Ndio.
Kwanza ni jambo la kufurahia sana. Mimi mwenyewe ni mhitaji wa barabara hii kwa mahitaji ambayo napeleka huko, lakini siku nimekuta panachimbwa hapa, sikuamini kama daraja litajengwa, sikuamini kabisa. Lakini kwa nguvu za mama, za mheshimiwa rais wetu, ama kweli sasa naamini kazi inaendelea. Na mara nyingi sana hata wale watu walikuwa wanakwenda kwenye guria huko Endakiso, saa zingine mvua ikinyesha walikuwa wanabaki hapa na mizigo yao, na baadaye mpaka na nyanya zinaharibika, matunda yanaharibika. Ilikuwa ni hasara kwa wajasiriamali. Lakini pia kama kulikuwa na uwezekano, wale mama walikuwa wanasema tunaendelea kumwombea dua mama kwa uchaguzi utakaokuja wa mwezi wa 10, na nafikiri wako tayari kwa hilo. Hili jambo la hapa ni kubwa mno.
Kama tunavyojua mwaka 2020 nchi yetu iliingia kwenye uchaguzi na Chama cha Mapinduzi kilienda kuuza sera zake, lakini kilikuja na ilani ya uchaguzi, na ndani ya ilani kulikuwa kumezungumzwa mambo mengi ya kuweza kumsaidia kumkomboa au kumkwamua Mtanzania huyu kiuchumi na kumtoa kutoka kwenye hali duni na kumsogeza kwenye hali nzuri. Sasa mengi yamesemwa na viongozi hapa. Leo tuko kwenye hili daraja kwa sababu hii pia iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaweza kufanya shughuli zao za maendeleo kiurahisi. Viongozi hapa wamesema daraja hili ambalo liko hapa kijiji cha
Endanoga.
Endanoga kilikuwa ni tatizo kubwa kwa wananchi wa kata hii na vijiji vingapi, karibia vitano ambavyo vinatumia barabara hii. Na kama tunavyojua hili eneo ni ukanda wa kilimo. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalima, wakishalima wanashindwa kupeleka mazao yao sokoni au gulioni. Viongozi wamesema wanawake walikuwa wanabaki hapa na mboga mboga, kwa mfano nyanya, kipindi cha mvua barabara haipitiki. Kwa hiyo kuwepo kwa hii box culvert imekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa eneo hili. Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kweli wamejipambanua kutaka kumtoa Mtanzania kutoka kwenye hali duni Kumpeleka kwenye hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuendelea kuwaombea viongozi wetu, kuendelea kuombea uchaguzi na kushiriki uchaguzi mwaka huu mwezi wa 10, na tukamchague Mheshimiwa Rais ili aendelee kutuletea maendeleo. Mimi wala simung'unyi maneno, hivi tungepata wapi hizi pesa? Sienda anazikusanya huko, akishazikusanya anatuletea. Wanaweka mipango mizuri, zinazunguka, zikishapatikana zinakuja, tunaendelea kunufaika. Tumetoka juzi kuangalia tu hapo kituo cha afya ambacho mmetengenezewa. Sasa hivi hamhitaji kwenda mbali kufata huduma. Na sasa hivi hatujengi tu majengo, Mheshimiwa Rais anajenga na anaweka vifaa. Lakini pia upatikanaji wa dawa nao umekuwa ni mzuri. Kwa hiyo hatutahangaika tena kubeba watu kwenye bodaboda mpaka muende kufuata huduma za afya. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, tuna kila sababu ya kuwaombea viongozi wetu na kushiriki uchaguzi itakapofika mwaka huu mwezi wa 10, wote twende tukatiki na tumchague Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kunapokuwa na mwendelezo, maendeleo ndipo yanapopatikana. Tukikatisha hapa tena tunaanza kurudi nyuma, lakini tukienda na huyu mama tukamaliza, mambo mengi ameyaweka kwenye mpango ambayo bado ni mazuri na tunatakiwa tuyamalizie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na mazuri haya ambayo yanafanywa na serikali, kuna baadhi ya vijana watukutu. Wiki ngapi nilikuja hapa nikakuta daraja hili limeng'olewa chuma. Lakini niwashukuru sana wazee wangu, viongozi wa kutoka kwenye eneo hili. Lakini wazee, nimeambiwa wazee wa mila hapa wametamka neno. Sasa msitafute matatizo vijana, kwa sababu ile najua hamna mzee anaweza kuja kung'oa chuma, kwa sababu wazee hawa wanajua maana ya maendeleo. Lakini kuna vijana wachache ambao wanajifanya kama akili zao zimeruka hivi. Sasa hao, kwa sababu niliwaachia viongozi hapa na naona chuma imerudi, imeshawekwa, lakini mnatafuta laana, na hao waliofanya hivyo laana zitawakuta. Lakini sasa tulitoa tu onyo. Hasa mwingine aje aguse miundombinu yoyote, sio chuma tu hii, chochote ambacho kimejengwa na serikali, ukiona kimewekwa pale, kione kama kofia ya polisi, kwa sababu kuna mtu anaweza kuiba kofia ya polisi hapa. Kuna mtu anaweza kuchukua kofia ya polisi hata kama imeachwa hapo, unaweza kuchukua? Utaipeleka wapi? Kwa hiyo tafadhalini sana tusitafutane ubaya. Kwenye mali zote za serikali ziacheni kama zilivyo, kwa sababu zile ni zetu sote. Sasa wewe ukianza kuchukua, ina maana unakuwa mbinafsi, unajiangalia wewe tu peke yako. Kwa hiyo tusifanye hivyo.